Tumemwona Dr. Kumbuka ni mtu ambaye sio mtu kuweka mahusiano yake sana kwenye mitandao. Leo ndo mara ya kwanza kwa baadhi ya watu wamemuona mke wake. Na mimi pia nadhani wewe pia unaweza kuwa ni mmoja wao pia. Ni kitu gani ambacho unajifunza labda kwenye mahusiano, kuweka mahusiano private na vitu kama hivyo? Unadhani ni sawa kwa mtu maarufu?
Yeah, sometimes kuweka mahusiano yako private ni sawa. Lakini pia si hakuna ulazima sana wa kuweka mahusiano yako public, because hakuna kitu ambacho naongeza kwenye kuweka eti wazi kwamba mimi bwana mpenzi wangu huyo, yani hakuna chochote ambacho naongeza. Kama unampenda mtu unampenda tu kweli, kama hivyo unaona yuko naye hatujui wanaishije, lakini nje ya macho watu tunaona. Kumbuka amemnunulia mpenzi wake gari, wana mtoto wao mzuri, wameona wamefanya shopping ya maana kwa sababu ya mtoto. Yaani wanajaliana wao kwa wao. So mimi naona ni vizuri sana kuweka mahusiano yako private, kwa sababu ukiweka hadharani hayana faida na hakuna chochote ambacho watu watakusaidia zaidi ya kukukosoa. Yeah.
By the way, hongera, nimeona Meja Power, Meja Power, yes, imefikisha stream milioni 1. Ni hatua kubwa sana. Labda ina maana gani kwa muziki wako hasa Singeli?
Hii inaonyesha kwamba muziki unatembea. Wasanii wengi wametoa EP, lakini namba zao wengi wao hazikufika hata mimi hapa nilipofika. So ni kitu kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenisaidia na mashabiki wameweza kunisupport kwa pamoja. Tumefikia hapa ambapo tumefikia, na naamini bado tunaendelea kusogea kwa sababu watu wanaendelea kuangalia kila siku. Usishangae kesho ukaamka ukasikia kuna milioni 3, milioni 4. So ni kitu cha kuwashukuru mashabiki na Mwenyezi Mungu pia.
Sawa bana Meja, muziki wa Singeli kupata streams milioni 1 imekuwa ni kitu kikubwa sana. Wasanii kibao, wasanii tofauti walioanza hadi this time ambao tunaona wanafanya, so rahisi kufikisha views milioni 1. Hivi unahisi kwenye Singeli ni kitu gani ambacho maybe waga kinakosekana hadi streams milioni 1 tunakuwa tunaona ni big issue, ni big deal na zinakuwa hazipatikani?
Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe pia sina uhakika wa kazi zangu, kwa sababu mimi pia naandika, nategemea mashabiki wa respond vizuri biashara yangu ambayo naenda kuwapelekea wao, lakini endapo inapotokea haifanyi vizuri kazi yangu, mimi mwenyewe nabaki kujiuliza kwamba kwa nini haifanyi vizuri. So sidhani kama kuna mtu ambaye ana release ngoma akiamini kwamba hii ngoma ni mbaya au sio, au haiwezi kuhit. Kila mtu anaamini ngoma yangu itaiti na itafanya vizuri. Matokeo ya kutokuhit au kuhit ni mashabiki wenyewe na Mwenyezi Mungu ndo anajua, si kwake tunafanyaga. So sijui tuongeze nini, mimi sijui. Mimi mwenyewe natoa nyimbo, namshukuru Mwenyezi Mungu zinafanya vizuri. Kwa hiyo sijui chochote kwamba nifanyaje, sijui.
Hivi kwa nini kila msanii wa Singeli ambaye anakuja anajiita king? Making wa Singeli wamekuwa wengi sana Meja. Lakini tukizungumzia kimtaani, Meja anaweza kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni identity ya Singeli. Msanii akiwa anakuja kwenye muziki wa Singeli, hata akiwa anaimba imba utasikia labda nilimuomba Meja collab akani nani, unajua kwa nini Meja amekuwa identity?
Yes. Mimi naamini kwa nafasi, naamini Mwenyezi Mungu amenipa kipawa. Mimi naona watu wengi, wengine hata siwajui, wengine naona tu yani sijawahi kukutana nao, wengine nimekutana nao mara moja, sio wanangu, lakini unakuta wananidiss. Naamini wao wanaona ni njia ya kukuza biashara ya muziki wao. So hata mimi pia imeshanikaa hivyo, ndio maana unaona sijibugi wala sionyeshi kupanic. Hata nikaa mbele ya kamera sionyeshi kwamba na mind eti kwamba mtu fulani amefanya, hapana. Tayari nimeshakaa nikaliwaza hilo na nikaona kwamba kwenye ukuaji kila mtu anatafuta sehemu ya kushika ili ajivute. Kwa hiyo ukishasimama pale kila mtu anatamani akuweko pale, aidha ushuke akae yeye au akutumie wewe kuwa yeye, yani kumfanya yeye apande, yes, kwa daraja. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mimi naamini kama ningekuwa sina kitu ningekuwa ni boya tu, sina mpango wote, wala wasingenidis wala kuniongelea. Kwa hiyo mimi niko proud na wao, na furahi wanavyonidis na waendelee kunidis kila siku. Ikiwezekana nitafurahi nikiona mziki wa Singeli wote wasanii wananidis mimi. Nitafurahi sana. Yeah.
Tunaona muziki wa Singeli wakati unaanza ulikuwa unaonekana ni muziki wa kiuni, lakini pia sasa tunaona na wasanii wa Bongo Flava pia wanafanya muziki wa Singeli, lakini pia nimeona nafasi ambayo umepata kufanya kazi na Ommy Dimpoz. Yes, ningependa kujua nafasi ilikuwaje, nini ambacho Ommy alikiona kwa Meja Kunta, lakini pia mara ya kwanza Meja anapewa taarifa kuwa kuna kazi inabidi afanye na Ommy. Yes, mapokeo yako yalikuwaje?
Kwanza Ommy ni mtu wangu wa karibu sana ambaye yaani siwezi kumuelezea Kwa sababu ni private, maisha yetu tunaishi wenyewe. Lakini ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Na baadhi ya project zangu nyingi ambazo hazijatoka yeye anazifahamu na anazo. Kwa hiyo nilivyotengeneza ule wimbo nikamtumia, na plan ilikuwa wimbo huu ulikuwa ni wimbo mwingine, nilimtumia na akaupenda, tukaufanya. Na akasema inabidi nimpe bonus mbili, nimpe wimbo ambao atawajumuisha kwenye EP yake ili uweze kusogeza, kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport. Uchukue autie kwenye EP yake ili ngoma ziende zaidi na aendelee kunisupport na vitu vingine viende. Na nyingine pia tu release before ya albamu yake. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukafanya nyimbo mbili, tukashare ipi ianze ipi ibaki. Kwa hivyo katika nyimbo ambayo tumechagua ianze ni hii Cheusi Cheupe, na tumerelease juzi hapa. Mapokezi yake umeona kama yalivyo, maandalizi yake, show zimekuwa za kutosha. Shout out Big Brother Ommy Dimpoz, asante sana, nakupenda sana. Mungu aendelee kukusaidia kila siku za maisha yako, uendelee kupata koza. Unajua mtu ukiwa huna roho mbaya huwezi kuficha cha kwako, unatoa na kwa wenzako, Mwenyezi Mungu anakubariki. Na mimi nitakuwa mnafiki nikisema simshukuru Ommy. Yeah.
Okay, anyways, wasanii wa Singeli sasa hivi tukirudisha nyuma kidogo, sasa hivi naona at least kuna ule muungano ambao mnao, mnapiga story, mambo yanaenda na vitu kama hivyo. Baadhi ya wasanii ambao nawajua, sitaki kuwataja hapa, naona wana ushirikiano. Meja, moja, kama umekuwa na wasiwasi kwamba ushirikiano hamna.
Binafsi Meja hana ushirikiano na mtu yoyote.
Kwa nini Meja?
Mimi sina mshirikiano na msanii wa Singeli yeyote kiukweli. Wasanii wengi na wengine, unajua uzuri mimi kwenye ukuaji wangu kuna marafiki ambao nimekuwa nao. Yaani kipindi mimi natoka kile, kuna marafiki ambao nilikuwa niko na, yani nawajuana nao wale kama kina Sholo, Mablaza, kina Msaga wale ambao walikuwa juu. Sasa wale ndio watu ambao mimi huwa naongea nao na hata nikikutana nao napiga nao story. Kwa sababu kipindi ambacho mimi natoka ndo mablaza ambao nimewakuta kwenye game. Napiga nao story, naongea nao. Lakini wasanii wengi ambao wanakuja sasa hivi kila mtu ananidisi mimi.
Kwenye generation yako.
Yes, generation hii kila mtu ananidisi. Sasa kama kila mtu ananidisi mimi nitakuwa na mwana na nani?
Okay.
Kwa nakosa kuwa na muunganiko kwa sababu kila mtu anayekuja sijamjua bado kashaniataki. Nikikaa kwa home, mimi nakaaga home nachungulia, au naingiaga na tabia moja, naingiaga YouTube. Hapo. Alafu naandika Meja Kunta. Kwa vinakujaga vitu vyote pale, naangalia wanaonidisi, wanaonisema, wanaonisifia, vitu vyote. Kwa wote waga nawaona. Sasa nashindwa kujiunga nao kwa sababu wananisema vibaya. Sasa nitajiungaje na wao ikiwa wananisema vibaya? Kwa mimi naona bora tu niishi maisha yangu.
Kwa Meja Kunta unasema kabisa wazi, hutaki ushikaji.
Sio sitaki, mimi ni binadamu kama wao. Ila mimi kwa nilivyo yani, sina, yani mimi ukiniambia jamaa yangu sina jamaa.
Hutaki ushikaji.
So yani yeye sitaki ushikaji. Yani hivyo yani sitaki ushikaji.
By the way, juzi kati Dulla Makabila alipata ajali na alipofanya interview fulani alipomuuliza akasema hii ajali ni ya kutengenezwa ushirikina na nini, kuna watu wana jicho la husda. Hii ndio moja ya sababu ambayo labda Meja Kunta ndio maana hataki ushikaji na watu.
Hutaki kujihusisha nao.
Yes, kwa sababu labda wasanii wa Singeli washirikina na nini.
No. Yani sio kwamba sitaki ushikaji na watu. Sio kwamba sitaki kujiunga na watu. Na sio kwamba mimi sio mtu au sina utu au najiona mimi ni nani. Hapana. Mimi binafsi yangu nimekubali kwa nafasi yangu, kwa riski yangu na maisha yangu nimekubali. Na nimekubali kuwa hapa nilipo. Umeona? Sishindani na mtu, ndio maana unaona mimi kwenye watu wanaitana ma kings, sio wengine wanaitana nini, mimi sipo kwenye hizo mishi. Mimi nafanya tu muziki wangu, natoa nyimbo zangu zikipenda, zikieli sawa. Yani mimi mwenyewe tunafanya biashara yangu mimi mwenyewe. Na sijaji kwenye muziki yao. So nimeamua kukaa mbali nao kwa sababu wao wananiattack sana mimi. Umeona? Yani nashindwa kukujoin nao kwa sababu wananiattack sana mimi. Sasa kuhusu ajali sio nini mambo hivyo ni vitu vipo, huwezi kupinga, yani huwezi kukataa. Kama mitume ilishapigwa madongo, sisi akina nani? Lakini tofauti yetu sisi na mitume, mitume walikubali, sisi hatukubali. Mitume kuna wakati waliona hapa hatuwezi na wakakubali kwamba hapa hatuwezi, lakini sisi hatukubali, hususan wasanii wa Singeli. Akikuona umemzidi kitu kidogo.